Hatimaye aliyekuwa waziri wa elimu nchini Kenya marehemu Profesa George Magoha amepumzishwa hii leo katika kijiji cha Umiru, eneo bunge la Yala, kaunti ya Siaya.
What we do next and everything will follow.
Katika matanga ambayo iliandaliwa katika uwanja wa chuo kikuu cha Odera Akang'o, viongozi wa serikali na wale wa kisiasa walihudhuria, wakiwemo aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Amolo Odinga. Odinga akimtaja mwenda zake Profesa Magoha kama mtumishi wa umma ambaye alijituma zaidi katika sekta ya elimu kuhakikisha kuwa kiwango kinaboreshwa.
We will come to pay tribute and farewell to a great Kenyan. And I want to say without fear of contradiction that right inside that coffin lies a great man. We have come because of the tragedy that has befallen us. He excelled academically, but he was a very, very humble person. Humility was his way of life. He recognized everybody. Some people say that Magoha was arrogant. I say no. Magoha was just a straight talking person. And people don't like sometimes to hear the truth. You will say it the way he says say it. You love it or not, but you say it.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema kuwa mwenda zake Profesa George Magoha alikuwa mtu ambaye hakuzingatia kabila wala tofauti za kisiasa katika utoaji huduma.
Professor George Magoha was a man that many may say was before his time. A man committed to education, a man committed to enlightenment, a man who neither saw color, tribe, region, or country, but saw each and every person as his brother and sister, entitled to equality, not only before the eyes of God, but in law, and most importantly, for Professor Magoha, in terms of access to education.
Risala za rambirambi zake Rais William Ruto ambaye hakuhudhuria matanga ya leo zilisomwa na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia nchini Kenya Eliud Owalo. Rais William Ruto akidokeza kuwa Kenya imepoteza kiongozi mzalendo na mchapakazi.
We have lost an amazing person whom we have variously known as a colleague, a friend, a relative, a role model, and a mentor. Accordingly, we join the Magoha family here today for the final send-off. We have come here to bid farewell to a fallen national hero. Our departed friend has been the kingpin of this family and an icon for the rest of us. It is most difficult season for the family and friends, ladies and gentlemen. And I join myself with the Magoha family in your mourning.
Mkewe Magoha, Barbara Odudu Magoha, aliomba radhi kwa wakazi kwa utata ulioshuhudiwa nyumbani kwake wakati mwili wa mumewe Profesa George Magoha ulipowasili.
First of all, I want to apologize to the Wananchi about what happened yesterday when there was a little fracas when I went into the home. Some people don't know that it's a Luo custom that when the widow opens the gate, the mourners are allowed to enter and mourn. So the gates were closed, and I could understand the pain of the mourners. And I'm extremely sorry for that.
Huku akitaka jamii ya Waluo kumsamehe kwa kutomwomboleza mumewe kwa kuzingatia mila na tamaduni za jamii ya Waluo.
George Albert Martin Omore Magoha.
The interment sites cannot accommodate all of us, but the field can accommodate. So please, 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 let it be the inner Magoha family. We are so many. In Africa, we don't count children, but the Magohas are huge enough to fill where the gravesite will be. And I will crave your indulgence to please allow the Magohas pay their last respects to their father, their second father, a friend, and a confidant.
Magoha alifariki akiwa na umri wa miaka 71 siku chache tu baada ya chuo kikuu cha Maseno kutangaza kuwa angejiunga kufundisha katika idara ya matibabu. Mwenda zake Profesa Magoha atakumbukwa kwa kuwepo afisini wakati wa utekelezwaji wa mtaala wa CBC na kutoa mikakati ya elimu wakati wa kipindi kigumu cha COVID-19.